Urusi imesema kuwa siku ya Jumatano ya Julai 3, 2024 vikosi vyake vimeteka wilaya katika mji muhimu wa Chasiv Yar karibu na Bakhmut mashariki mwa Ukraine, ambako Urusi imekuwa ikielekeza nguvu zake kwa miezi kadhaa. Madai hayo kutoka Urusi yamekuja baada ya Ukraine kusema mashambulizi ya Urusi katika mji wa viwanda wa Dnipro yamesababisha vifo vya watu watano na kuwajeruhi wengine karibu 30 akiwemo msichana wa umri wa miaka 14. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake wameishambulia wilaya ya Nov ya Chasiv Yar, lakini bado haijafahamika iwapo vikosi vyake vimevuka mfereji unaopita katika eneo la mashariki mwa mji huo. Kutekwa kwa Chasiv Yar, ambako ni kituo kikubwa cha kijeshi kilichokuwa pia makazi ya watu 12,000, kutafungua njia kwa maendeleo ya Urusi kuelekea vituo vya mwisho vya raia vinavyodhibitiwa na Ukraine katika mkoa wa Donetsk. Kutekwa kwa Urusi kwa wilaya hiyo pia kumeripotiwa na blogu ya kijeshi ya Deep State ambayo ina uhusiano na jeshi la Ukraine, ikisema eneo hilo limegubikwa na mashambulizi ya mabomu ya Urusi na kwamba kujiondoa kwa Ukraine ni uamuzi wa kimantiki ingawa ni mgumu. Mji huo umeharibiwa na moto wa makombora, huku mmoja wa wanaodhaniwa kuwa wanajeshi wa Ukraine akiacha ujumbe wa maandishi kwenye jengo moja lililolipuliwa kwamba wanahitaji tu makombora na silaha za anga na mengine watajifanyia wenyewe. Kamanda wa brigedi ya 5 ya kushambulia ya jeshi la Ukraine, Ruben Serukanian, ameliambia shirika la CBN kuwa wanategemea washirika wao wa Marekani kuwasaidia kwa silaha ili watu wao wasitoe maisha yao. Shambulio la Urusi dhidi ya Dnipro lilimfanya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwaita tena washirika wake wa Magharibi kusaidia kuimarisha ulinzi wa anga wa nchi yake na kutoa silaha za masafa marefu zaidi ili kuzuia mashambulizi ya Urusi. Kufuatia tukio la kutekwa kwa Chasiv Yar, Rais Zelensky kupitia mitandao ya kijamii amesema kuwa kufikia sasa watu watano wameuawa na ametoa salamu zake za rambirambi kwa familia za marafiki waliopoteza maisha na watu 34 waliojeruhiwa akiwemo mtoto. Zelensky ameongeza kuwa dunia inaweza kulinda maisha ya watu na inahitaji uamuzi wa viongozi, uamuzi ambao unaweza na lazima uifanye iwe kawaida kuyalinda dhidi ya ugaidi mwingine. Vikosi vya Urusi vimelenga Dnipro na eneo linalozunguka tangu walipoanzisha uvamizi wao wa kiwango cha juu miaka miwili na nusu iliyopita. Gavana wa jimbo hilo Sergiy Lysak amelitaja shambulio hilo kuwa la kiovu na kusema msichana wa miaka 14 ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulizi hilo. Video ya shuhuda wa shambulizi hilo iliyochapishwa na vyombo vya habari vya Ukraine inaonyesha moshi mkubwa mweusi ukipanda juu ya mji huo na watu wakiharakisha kutoka katika eneo la tukio. Hata hivyo, jeshi la anga la Ukraine limesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua ndege 6 zisizo na rubani na makombora 5 kati ya 7 ambayo yalilenga eneo hilo, hasa hasa Dnipro. Dnipro ilikuwa na idadi ya watu milioni 1 kabla ya vita na iko umbali wa maili 62 kutoka eneo la karibu kando ya mstari wa mbele wa kusini. Zaidi ya watu 40 waliuawa katika shambulio la Urusi dhidi ya Dnipro mnamo Januari 2023 katika moja ya mashambulizi mabaya zaidi ya angani yaliyofanywa na vikosi vya Urusi. Kwa upande mwingine, maafisa katika mikoa ya mashariki mwa Ukraine ya Donetsk na Kharkiv wamesema raia wawili wameuawa katika mashambulizi ya usiku wa manane ya Urusi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.